Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya wali kutoka Kongo, wali wa kijani wa bamia. Hapo nimeanza kutengeneza mchele kwa kukosha. Nimetumia mchele wa basmati kiasi kikombe 1.5. Unaweza kutumia mchele wowote na kwa kiasi utakachopenda wewe. Kwa hivyo unaweza kukosha mchele kiasi mara 2 au mara 3 kuhakikisha tumetoa uwanga wote ili mchele usiwe unanata. Baada ya hapo utaroweka kiasi dakika 20 au 30 mpaka tutakapomaliza kuweka viungo vyetu vingine. Nimetumia mboga ya mchicha iliyoganda, unaweza kutumia fresh na pia bamia ya kuganda, lakini kama unayo fresh ni vizuri zaidi. Hapo kwenye sufuria nimeweka mafuta ya kupikia kiasi vijiko 2. Hakikisha moto wako sio mkali. Nitaanza kukaanga vitunguu. Nimetumia kitunguu kiasi cha kiasi tu. Alafu nimeweka na kitunguu thomu kiasi chembe 2 ambayo nimeisaga. Takaanga kiasi dakika 2 au 3 bila kuunguza kitunguu au kitunguu thomu. Hakikisha moto uko kiasi. Alafu na bamia kiasi kikombe kimoja. Kama umetumia bamia liloganda kama langu, hakikisha limeshatoka barafu, lakini kama utatumia fresh itakuwa sio tabu. Na kama utatumia mboga ya mchicha fresh utaweka pia wakati huu utapika na bamia. Kwa hivyo utakaanga kiasi dakika 3 mpaka 5, na kama utahitaji kuongeza mafuta unaweza kuongeza mafuta kijiko kimoja zaidi cha kulia. Kiasi dakika 5 hapo utauchuja mchele, alafu tutaweka humo ndani. Utaukaanga mchele wako pia kiasi dakika 3 mpaka 5. Utahakikisha kila chembe ya mchele imepata mafuta na pia mpaka mchele wako utakuwa unang'ara. Kwa hiyo utaukaanga, hakikisha moto sio mkali. Na kwa pishi hili ni vizuri kama utakuwa na supu ya mboga mboga, yani vegetable broth ambayo ilikuwa imekolea. Kama huna hiyo unaweza kutumia Maggi cube ya mboga. Na hapo nimeweka mboga yangu ya mchicha ambayo ilikuwa bado ina barafu kidogo, na hiyo pia ni kikombe kimoja. Baada ya hapo nimeweka supu yangu ya mboga ambayo ilikuwa imoto, inatakiwa isiwe imoto kama hivyo. Alafu utapika kiasi dakika 5 kuchemsha. Usisahau kuweka chumvi na pilipili manga. Ni vizuri utaweka kama kijiko kimoja cha chai, kwa sababu unataka itokeze hivi kwa kiasi, lakini isiwe nyingi sana. Baada ya hapo utapunguza moto, alafu utafunika, utaacha ujipike wali kiasi dakika 20. Na kwa supu utakayotumia nategemea na mchele utakaotumia. Mimi nafikiri nimetumia vikombe 2.5. Baada ya dakika 20 wali utakuwa kama hivi, mzuri na ulikuwa mtamu sana. Unaweza kulia wali huu kwa kitu chochote. Sisi tumekulia kwa roast la nyama ya kondoo. Na sasa hivi tuko tayari kupakua, na sitoandika vipimo kwa sababu ni viungo vya kawaida tu hivi, na unaweza kufanya mchele na bamia na mboga ya mchicha yote kipimo cha sawa sawa yani. Na hili pishi lilikuwa ni katika collaboration ambayo nilifanya Instagram. Kwa wale wanaofanya Instagram waliona kama nilipost pishi hili wiki iliyopita. Asanteni sana kwa kuwa nami, nashukuru sana kwa support yenu mnayonipa, na nawatakia siku njema. Karibuni tena Aroma of Zanzibar.